Karibu sana Suitland Channel. Kipindi kilichoisha tuliishia kwenye kukata, sasa tunaendelea kuishia. Hivi ni vile vipande vyetu vya mbele, na hii ni nguo ambayo tulisema inakuwa na kapsi au manyonyo. Hii nguo mtu akivaa hahitaji kuvaa bra, inatengenezwa na bra yake. Kwa hiyo ili tuweze kutengeneza hivyo, kuna vitu ambavyo ndani tunaviweka. Hiki cheupe hiki, hii ni canvas. Hii canvas tunaikatia, kisha ikatia tunaigundisha na pasi, na kisha vitambaa vyote umegundisha kabisa na pasi, then tunaendelea na kushona. Na bila kusahau kabisa, wakati tunakata tulisema kwamba hii nguo ni lace, tunavesha lace. Kwa hiyo kuna kipande kimoja ambacho ni cha nje tutakivesha lace na kimoja hatutakivesha lace. Basi tuendelee, endelea kufuatilia ili uweze kujifunza zaidi na uweze kuona mengi. Karibu. Sasa ili tuweze kuivesha lace, hii lace ina hizi stones. Hizi stones tunazitoa ili kuruhusu sindano ipite. Hizi stones sindano ikipita hapa inavunjika, kwa hiyo tunazitoa ili tuweze kushona bila kuvunja sindano. Na pia hizi stones huwa zinasababisha mashine inaharibika. Kwa hiyo hii pia ni nzuri zaidi wakati wa kushona hizi kutolewa. Unapotoa toa kwa makini, usije ukachana lace, maana lace unaweza ukawa unatoa tu unatoa tu ukajikuta umeharibu lace. Pia umakini unahitajika wakati unapoendelea kutoa hizi stones. Toa kama hivi. Tuendelee, tulikuwa tu kwenye process ya kubandua zile stones, sasa tunaendelea kushona. Hakikisha lesi unabana shingoni, unabana na huko pembeni, ili utakapokuja kuunganisha na vile vingine lesi isicheze, ikae pale pale ambapo inatakiwa kuwa. Kwa unabana sehemu zote na unabana kwa kushona. Ukishamaliza kukata, hakikisha unalinganisha lesi na nguo, unaisawazisha. Hii inafanya nguo inakuwa katika hali ya usafi. Unakata vinyuzi. Yes, hivyo. Hiki kilikuwa ni kipande cha kifuani. Sasa tunaingia kipande cha kwenye ziwa. Hakikisha vimelingana. Hicho kilikuwa kipande cha Upande wa kushoto. Sasa tunakwenda kipande cha upande wa kulia ili tuweze kumaliza kabisa kipande cha mbele. Tolee hivi, umeviona hivi, na hapa na hapa na hapa.
Yes, mara nyingi huzioni.
Haya, tunaendelea. Hakikisha lesi imelingana na kitambaa, kwa sababu lesi ikipishana na kitambaa uwiano unakuwa haupo. Kumbuka kusawazisha. Nimekwambia kusawazisha inaweka nguo katika hali ya usafi, yaani nguo inakuwa katika hali ya usafi, uchafu ambao hautakiwi unakuwa hauonekani. Yes. Huu ndio muonekano wetu wa kitambaa chetu cha nje baada ya kuvisha lesi. Na hii ambayo haijavishwa lesi, hii itasimama kama lining ndani. Ina maana hii hapa ndio itakayoingia bonding, na hii ndio tutakayovesha kapsi, na hichi ni cha katikati. Hii ndio kapsi, hii ndio inasimama badala ya brazia hii. Kwa hiyo tukishaweka hii kwenye nguo, haina haja ya mteja mtu kuvaa bra, hii yenyewe inajitosheleza. Lakini hii haiendi peke yake, hii inaenda na kitu kama hiki. Hii kamba kamba hii ndio bonding. Kwa hiyo hiki ndio kinaanza, then tunafuata hichi hapa. Kwa hiyo endelea kuangalia ili uweze kujifunza zaidi. Oh. Sasa tunakwenda kuunganisha hii ili iwe kitu kimoja.
Tunaendelea hapa, hakikisha umeacha nusu inchi, nusu inchi distance ya huku iwe nusu inchi. Nashona taratibu kwa sababu hii nguo ina stone. Kwa hiyo ukienda haraka sana unaweza ukajikuta ile stone, sindano imegonga kwenye stone, kwa hiyo ikavunja sindano. Kwa hiyo ukishafika hapa, kuna engo hapa ambapo tulichora mstari chini ya ziwa. Hapa lazima usimamishe sindano. Ukishasimamisha sindano unabinua, afu na sasa hapa unalinganisha, yani kitambaa cha chini na kitambaa cha juu vinalingana, vinakuwa katika level moja, afu unaendelea kushona. Hakikisha vimelingana, yani visipishane kama hivi. Yes. Tayari. Ukishamaliza hapo unaiachanisha. Hii inafanya nguo inaondoa ule mkazo, yani kuna ule nguo inalegea. Hata wakati wa kunyosha nguo inakuwa imejiachia, inakuwa hamna mkazo ule. Unaiachanisha na hiyo. Wakati unaachanisha kuwa makini usije ukakata na ule uzi ambao uliushona. Yes. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Hapa bado hatujaweka zile caps, lakini tayari nguo ishaanza kukuonyesha kwamba nini kinaendelea, kwamba kuna kitu ambacho kimeonekana hivyo. Kwa hiyo tunaendelea na upande mwingine. Hakikisha pia umeacha nusu inchi pembeni. Nguo yetu ina stones, kwa hiyo ni unaposhona unakuwa makini hizi stones kuzitoa. Ukiona kwamba hapa sindano ikipita inaweza ikavunjika, kwa hiyo unazitoa hizi. Hizi zinaweza kuharibu mashine, sio nzuri kabisa, kwa hiyo tunazitoa. Umakini unahitajika, usije ukachana lace. Umakini ni muhimu sana unapotoa hizi stones, sababu unaweza ukazitoa vibaya ukajikuta umechana lace. Ukishachana lace hiyo inakuwa ni hasara, ina maana unaingia hasara, itabidi ukate kitambaa kingine kama kimeisha ukanunua. Kwa hiyo umakini unahitajika. Hakikisha vimelingana. Hapa ukifika hapa una stop kama mwanzo ulivyofanya, unabinua afu unalinganisha. Kwa hiyo Hakikisha vimelingana, cha chini na cha juu, hakikisha vimelingana kabisa. Tunaendelea na process ile ile, unachanisha. Wakati wa kuachanisha pia umakini unahitajika, usije ukachana. Ukichana ukapitiliza, hiyo pia ni mbaya, means kwamba utaandaa kitambaa kingine. Kwa hiyo zingatia unapokuwa unachana, usichane mpaka pale uliposhona, makini unahitajika. Kama hivyo, huu ndio muonekano wetu wa kitambaa cha mbele tayari hapa tushaunganisha. Kifuatacho hapa ni kwenda kunyoosha. Ngoja tuunge na kipande cha nyuma kabisa, tukiveshe lesi ili uweze kuelewa nini kinaendelea. Cha mbele sasa tunaenda kuunganisha hichi ambacho kitaingia hapa, ambacho kitafunika uchafu huu na ambacho kitakuwa yani ni kama kitakuwa kimebeba bra yetu sasa. Na hichi kipande ndio unatakiwa kuwa makini nacho, kwa sababu ni kipande ambacho kama hauko makini nguo itakaa vibaya. Ni hichi nacho kiko design ya kama kile kile cha mbele. Kwa hiyo namna hii hakikisha umeacha nusu inchi kama mwanzo.
Kwenye sehemu ambazo narudia, ujue kwamba yaani pande kama zile zile ujue ni post. Kwa hiyo ukishapata moja post.
Ndio kama
Oh, mafundi suruali. Hebu nitoleeni huyu mwanamke hapa, nataka nimekodi. Walimu wa huyu hapa.
Yule mwanamke kabisa.
Sasa unaona mgongoni ameandikwaje huyu?
yani never.
Woman.
Unajua kusoma wewe? Ameandikwaje? Wewe utamuita nani?
Never tunarekodi.
Nenda kule kwenye.
Nishaongeza.